Kungwi naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata iftari leo kwa Sakina. Asalamu alaikum mama.
Wa alaikum salam.
Uhali gani?
Alhamdulillah.
Tumpe neno Sakina Warioka kutokana na hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo.
Na niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ameweza, na wengine ni waombe waweze pia, kwa sababu hakuna kitu kisichowezekana duniani.
Kweli.
Kwa kweli jambo la kheri ni jambo la furaha sana. Ukiona mwenzako anafanya jambo la kheri, basi na wewe umpongeze kwa kheri. Kwa kawaida watu wamezoea wasanii wanawaona ni watu wa ovyo ovyo. Mtu ukiona kama Sakina kazi yake ya ng'aring'ari, basi mtu utaweza kusema maneno mabaya, lakini kumbe kuna kheri ndani yake. Huwezi kujua siri ya binadamu mwenzio ndani ya moyo wake.
Ni kweli.
Tusihukumiane, tusisemeane vibaya. Tuna tabia ile ya kuwa ukimwona mtu ana kazi fulani basi unamhukumu. Hasa wasanii wanasemwa vibaya sana.
Ni kweli.
Utasikia oh, msanii kwani msanii kwani nani kwani nani? Na wao ni binadamu kama binadamu wengine. Sakina ameonesha njia kwa wengine kuwa wataweza, na yeye anaweza, kafanya leo.
Ndio.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto yatima wana uhitaji mkubwa sana, na vituo vya yatima viko vingi sana. Kwa hiyo tutoke tuhamasishane kama hichi alichokifanya Sakina, na wengine wafanye pia.
Pengine labda siku moja tunaweza tukaona, maana Ramadhani haijaisha, ndo kwanza tuko chungu cha 13 hivi leo. Tunaweza tukategemea kuona kwa Mama Love naye akatufanyia kitu kama hiki?
Oh, kwa kweli mimi huwa nafanya kwa siri sana.
Mashallah.
Nadhani vitu vyangu vingi hamuvijui, mnanijua tu mkiniona hivi, lakini nafanya vitu vyangu vingi kwa siri kwa sababu hasadi zipo pia.
Ni kweli.
Kuna tabia ya kuwa watu ukifanya jambo la kheri wanakasirika, hawapendi. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya vitu vyangu private. Nafanya lakini kwa siri sana.
Sawa sawa, pengine tutapata mwaliko.
Ndiyo. Inshallah nyinyi wa kwangu kila siku mtapata mwaliko wangu.
Sawa. Mama, mimi niseme kuna vingi sana vimetokea, lakini hatujasikia neno lako, na kubwa sana ulikuwa unasema huu ni mwezi wa Ramadhani. Natamani kama mzazi, kama mama, pengine kwenye haya pia utoe neno lako, hasa ukizingatia huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini bado watu wanasemana, wanajibishana, mambo yanakuwa mengi. Natamani neno lako kwanza kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea sasa hivi kwa mama dada yetu mwigizaji Nicole baada ya kuchezesha mchezo kuwa kama kijumbe, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo, kapelekwa polisi na tetesi zinazosemekana anadaiwa takribani milioni 180 na anatakiwa atoe dhamana ya shilingi milioni 40 na ili apate atoke ndani, lakini mpaka sasa hivi hatujaona chochote kinachoendelea.
Kwa kweli kwanza niseme tukiwa kwenye mitandao tusijisahau.
Naam.
Unaweza kuwa ukawa kwenye mitandao lakini usijisahau. Usiwaambie watu maneno mabaya, ukawa kashifu, useme oh, mimi nazo pesa sana, naweza kutumia sana, sijui mimi naweza kujifanyia sana. Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Naam.
Na hili la Nicole, hata sisi pia watu wazima, mimi niko kwenye mitandao, lakini ni somo kubwa sana kwa binadamu yoyote anaweza kumtokea. Kwa vile yeye ni kioo cha jamii, ameonekana, lakini wako nyuma ya pazia, wako kina Nicole wengi sana.
Wanaokula pesa za watu. Sawa sawa.
Wanakula pesa za watu, wanahujumu, wanafanya vitu vibaya, wanatoa kashfa, lakini wao hawaonekani.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa Nicole ameonesha kuwa tusitendee watu baya.
Ni kweli.
Tunahitaji, angefanya jambo jema leo hii zile milioni 43 sijui ngapi zingetoka just like that. Lakini hakuna mtu anataka kuchanga kwa sababu ameona kabisa kwanza kafanya dhulma, kachukua pesa za watu. Lakini pia niseme na hao mazumbukuku ulimwengu kwa huku, unamwamini vipi mtu kumpa pesa yako? Unatoaje milioni 10 we benki hakuna? Benki zilojaa tele, unachukuaje pesa ukampe mtu binadamu mwenzio kweli? Kuna kuaminika sasa hivi? Sasa hivi usimwamini hata ndugu yako uliyezaliwa naye.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwa kweli Nicole nampa pole huko aliko, akitoka ana la kujifunza, akae kwa adabu, aseme maneno mazuri, ile kusema maneno mabaya, na hisi ndio watu wanazidi. Mimi naona video zimekuwa nyingi, wanamuekti sana ule mdomo, ile shepu, lakini na hao pia wanaofanya hivyo wasijisahau, wasijisahau.
Naam. Mdomo, shepu na kila kitu.
Usiseme mtu wakati na wewe bado uko duniani.
Ni kweli.
Ukishakata pumzi ndio huna lako jambo.
Ni kweli.
Lakini mimi niseme Tupunguze tena hii kumsema sema, tumwache sheria ichukue mkondo wake.
Kuna baadhi ya watu wanasema ana marafiki, lakini kweli marafiki wa kushindwa kutoa milioni 43 kwa ajili ya kwenda kumtoa ndani? Ha? Au marafiki uchwara?
Hivi siku hizi kuna rafiki wa kukutakia mema kweli? Kwenye furaha mtafurahi wote, lakini likitokea jambo baya ndio huyo anakuwa adui yako.
Kweli
Adui yako ndo rafiki yako.
ndio inavyokuwa.
Kwa sababu yule anayejua mabaya yako, kama mimi ningekuwa na marafiki saizi, lolote likinitokea mtaona ndo watakuwa wabaya wangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sina rafiki. Yani mi rafiki yangu ni wale ambao wanakuja kwangu kufundwa, wananunua bidhaa zangu, ndo marafiki. Na nyinyi hapo wa media ndo marafiki zangu. Lakini mimi nimejifunza urafiki unafiki tu peke yake. Kuwa peke yako. Marafiki hakuna, wako wapi? Wameshindwa kumchangia hata hizo pesa kidogo. Milioni 43 sio kitu. Mbona wameshindwa kumchangia? Kwa hiyo wamemwacha mwenzao kule na mdomo wake na shepu yake, akaye anagaragara huko. Kwa kweli kama wapo marafiki mlioshirikiana naye, mmefanya furaha na yeye, mchangieni, msaidieni mwenzenu.
Kabisa.
Akitoka pengine atabadilika, atakuwa malaika yule, huwezi kujua.
Ni kweli. Ni kweli.
Mama, huu ni mwezi wa Ramadhan, tunaamini kwamba ni mwezi wa toba wa watu kumrudia Mungu wao. Sasa kuna kitu kinaendelea au kuna vitu ambavyo vijana huwa wanafanya ambavyo pengine utakuta kijana labda alikuwa na wanawake sita ambao hajafunga nao ndoa, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani anawaacha, lakini baada ya Ramadhani anawarudia. Wewe kama mama una lipi la kuongea na huyu kijana?
Mi kama huyo mwanangu kwangu hakai. Kwa sababu kama una mahawara zako huko, unawaacha kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya Ramadhani unawarudia. Mimi siwi mama yako, kusema kweli sio haki. Kama una mwanamke wako muoe, muendeleze Ramadhani, uwe naye wa halali, ndio inavyotakiwa, halali ndio inayotakiwa. Kusema kweli hivi wanavyofanya sio tabia nzuri, sio kitu kizuri, na ni waase watoto wa kiume. Unapofanya mapenzi na mtoto wa watu wa kike, ujue na wewe utapokuja kuzaa mtoto wako wa kike atafanyiwa hivyo hivyo kama unavyofanya watoto wa wenzio. Ndio mara nyingi inakuwa hivyo.
Mama, tumalize na la Nicole alafu tuje kwenye mambo mengine ambayo yanatokea kwa mabinti zako wa kike. Sasa hivi tumeona Nicole ni mwigizaji, anafanya series, lakini pia kuna waigizaji wenzie, pengine hata wao pia wameshindwa kumchangia chochote kitu ili mradi Nicole apate dhamana ya kutoka ndani. Tukiacha hilo tu, kuna baadhi ya interview ambazo aliwahi kuzifanya Nicole kipindi ambacho yuko nje, anasema ana nyumba, ana pesa, ana magari. Je, kwa uwezo alokuwa nao anashindwa kutoa milioni 43 au ni majivuno tu yalikuwepo kwenye mitandao? Maana wasanii wengi tunajua wengine wanaigiza.
Niseme kitu, unaweza ukawa na nyumba, mwenye nyumba anajulikana na mpangaji anajulikana. Angekuwa na nyumba sasa hivi si tungeona hati imewekwa, angepata dhamana, lakini hana nyumba, ilikuwa fahari. Fahari ni mama wa ujinga. Tusijipende kujifaharisha mbele za watu kuwa hatuna kitu chochote. Zile fahari zake ndio zilopelekea huko. Na hao uliosema wanaoekti naye, pengine ilikuwa wanaekti tu, baada ya pale hawajuani. Ukienda kuekti, hata na mimi nilikuwa na ekti, lakini mwisho wa siku wale ambao umeekti nao sio ndugu zako. Umekwenda umeekti alafu unarudi kwako. Kwa hiyo sidhani kama wao wataweza kumsaidia pia.
Sawa sawa. Sawa, ni kutoa kwa Nicole. Tuje huku kwa biharusi wa juzi juzi hapa tunamzungumzia Hamisa Mobetto na rafiki yake wa ubani Rushaynah. Mambo yamekuwa sio?
Ala. Mbona sipo huko duniani?
Kweli kweli Rushaynah akamsema Hamisa Mobetto kweli, kwa uwezo wa Hamisa Mobetto jinsi alivyo wa kwenda kukubali kuolewa na Aziz Ki, na kwa mujibu wa sauti ambazo zimesikika kwenye kipindi cha ICU, lakini pia mimi pia nilipata nafasi ya kuzisikia kupitia Juma Lokole. Alikuwa anamwambia kweli ule mdomo wa Azizi kweli, mimi tukimtazama Hamisa nashindwa hata cha kuongea.
Kwanza niseme astaghfirullahi alazim.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hakuna binadamu mbaya duniani, hayupo.
Ni kweli.
Hayupo. Ulichokuwa hukiwezi kukitengeneza hata kucha, basi sio kibaya. Mbona yeye hajamtengeneza Aziz Ki wake tukamuona kamuoa?
Hapo sasa.
Yuko wapi alomuoa?
Hapo sasa.
Wasitake nikasema mengi. Ile ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hamisa kapata riziki. Choyo.
Choyo, kaona mwenzie kapata zaidi ya yeye anavyofanya. Kusema kweli, watoto wa kike utaweza kuwa na mashoga, lakini si shoga, si shoga, shoga wengine si shoga. Na akisogea pia anaweza kumuibia. Kama amesema hayo, sio mtoto mzuri, sio mtoto mwema, kwa sababu alikuwa hamtakii mema mwenziwe.
Alikuwa rafiki yake.
Sasa urafiki gani huo wa kuwa unamsema mwenzio, kauona mdomo wa Aziz Ki na yeye je ya kwake?
Ni kweli, ni kweli. Kaongea mengi
Kaongea mimi ndo huwa nasema watoto wa kike hawachagui la kusema, anasahau nyuma ya pazia lake kulikuwa na nini.
pengine Ameyazungumza yote hayo.
Anabwaja tu, Waswahili wanasema.
Anawaambia watu, anawaambia nyinyi mlikuwa mnataka mimi nirudi kwenye ndoa ya Manara, sio kwa baya kakaangu Manara, ila hii ni sauti ambayo nilisikia kuona mimi nanukuu kilichozungumzwa. Kweli mnataka nirudi kwa Manara, alafu Manara ananuka tumbaku, ananuka tumbaku ile ndo ile anaikwaga huko chini ya mdomo, kwa mujibu wa sauti za Rushaynah. Anawaambia mlikuwa mnataka nirudi kwa Manara, alafu mtu wenyewe mdomo wake anavuta tumbaku, ananuka tumbaku.
Ndio niseme
Amesahau kama alikuwa mumewe wa ndani ya ndoa.
alikuwa analala naye kitanda kimoja, hakuzisikia hizo tumbaku.
Shangaa.
Na pengine naye anazo tumbaku zake, je watu hawazisemi? Na Manara akitaka kumchafua si anaweza tu kiasi kama hivi. Lakini unaambiwa hakuna kitu kizuri kama kumstiri binadamu mwenzio.
Ni kweli.
Ukimstiri binadamu mwenzio na wewe utastiriwa. Asiseme maneno mengi na yeye bado hajamaliza.
Ni kweli.
Sema kweli, kama kasema hayo sio vizuri. Si vizuri.
Na mwali hasa aliyefundwa akapewa fundo anaweza kutoa yaliyotumikaga chumbani kwake.
Anaweza akatoa kwa hasira, pengine alikuwa anakitaka kile kitu akipati tena. Anaweza kusema hayo kuwa anakitaka bado. Na kama angekuwa hamtaki asingesema hayo, pengine anamtamani bado.
Inawezekana ikawa Rushaynah bado anatamani ndoa yake na inawezekana ikawa anatamani bado ndoa yake na Haji Manara irudi.
We anavyomuona Zailisa anafaidi usiseme hataki.
Ukiacha tu kufaidi, umeona ma brand ambassador kila siku Zailisa anayopata.
We, he. Ndo hayo sasa anayatamani naye, yeye brand yake iko wapi?
Hana. Na hajawahi kupata.
Hatujaiona mpaka leo. Atapata wapi? Ndio hivyo. Asiseme sana, anyamaze tu, aombe Mwenyezi Mungu. Kusema kweli mimi yule mtoto namuombea Mwenyezi Mungu.
Mimi mwenyewe namuombea.
Kwa sababu na mimi pia nina watoto na wakwe. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tu, abadilike.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwenyezi Mungu atamuongoa, atamuokoa. Kwani mtoto mzuri tu atapata mume wa maana.
Ni kweli kabisa.
Lakini kama hivyo kamsema Hamisa sio kitu kizuri, kwa sababu yule anaweza leo na kesho akamsaidia, akamnyanyua.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio huo uadui sasa.
Sawa sawa. Mimi natamani nifahamu kitu kimoja. Kwenye hili lililotokea nimeona Hamisa na Rushaynah Hamisa amemunfollow Rushaynah kwenye akaunti za Instagram. Labda unaweza ukamwambia nini binti yako? Ndo kwanza changa, maneno ya nje ndo kwanza anaanza kuyasikia. Kuna muda atakuja kuambiwa kabisa Aziz Ki huko kwao kaacha mke, sio tu mtoto, kaacha mke, maana hayo pia yapo yanazungumzwa.
Kwa kweli kama ameyavulia nguo, maji hayakoge tu.
Okay.
Ukiyavulia nguo maji unayakoga. Ukimkuta mwanamume anaichi ana kile, watu wakisema, wakihangaika, yeye yeah, akaze buti tu, akae na mume wake, afurahi, aenjoy.
Sawa sawa.
Ndo kwanza kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo muda wake wa kumweka vizuri, wa kumweka kwenye ibada, wa kufurahi naye.
Ni kweli.
Hakuna kitu kama mume bwana, kastirika, kapata stara.
Okay. Na kuna wengine hawana kabisa.
Wengine magumegume tu.
Kabisa.
Na unawashauri nini mabinti zetu hawa wa kike ambao wanakuwa ni marafiki, mwisho wa siku wanakuja wananafikiana?
Urafiki wa unafiki upo sana, lakini wanajisahau kuwa wao ni binadamu. Ukiwa binadamu usimgeuke mwenzio. Unaambiwa ukimpiga mwenzako kofi la kulia na wewe litakugeukia kushoto. Wasijisahau mabinti.
Mimi niseme asante sana mama.
Haya, karibuni sana.